Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man raa mubtala, yule atakayemuona mtu aliyepewa majaribio, mtu aliyepewa mitihani, faqala, akasema, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye amenieka kando mimi na yale majaribio aliyokupa wewe. Wafadhalani ala kathiri mimman khalaqa tafdhila, na akanifadhilisha mimi, akanipendelea mimi kuliko viumbe wake wengi aliowaumba ambao amewapa mitihani hii. Lam yusibu dhalika albalao, haitomkuta yeye mitihani ile au balaa ile. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mwanadamu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekuweka kando na mitihani yake, unapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika hadithi hii, pale unapomwona mtu aliyepewa ulemavu wa macho, ulemavu wa viungo, ulemavu wa kiungo chochote, unapomwona mtu mgonjwa yupo kitandani, unapomwona mtu ameharibikiwa na maisha, unapomwona mtu amepata ajali, unapomwona mtu ameunguliwa na nyumba yake, unapomwona mtu amepata mitihani au majaribio ya aina yoyote ya maisha yake, basi watakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyasema maneno haya: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wafadhalani ala kathiri mimman khalaqa tafdhila. Ukiyasema maneno haya pale utakapomuona mtu ambaye amepewa mitihani na majaribio na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha, hatokupa majaribio yale. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani na majaribio yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.